Inakuwa vipi, inakuwaje mwanafamilia wa Together Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Baba Levo, fundi manyumba mwenyewe ameweza bwana kufanya interview na kufunguka mambo mazito kweli kweli kuhusiana na ugomvi ambao unaendelea kati ya GIGY Money pamoja na mwanaume wake Mo J. Unaona bwana, Baba Levo ni mtu fulani hivi ambaye akiona kitu kina trendi basi anazungumzia. Ni aga ni tunasema ni msemaji wa Insta kama alivyo tu Mwijaku na nini. So yeah, hiki kitu ambacho toka jana kinazungumziwa sana na tulikuwa pia jana tumewapatia mavideo mbalimbali ya kutosha kabisa kwamba bwana GIGY Money pamoja na Mo J wamekinukisha. GIGY Money pamoja na Mo J hali si shwari. GIGY Money pamoja na Mo J wamefikishana pabaya. GIGY Money pamoja na Mo J wamepelekeana mpaka mapolisi huko. Wameenda kushtakiana. Mambo yalikuwa ni mengi kweli kweli. Vurugu ilikuwa ni kubwa. Sasa tukamwona Mwijaku akafanya interview akasema kwamba Mo J inabidi amuombe msamaha GIGY Money kwa sababu alichokifanya sio sawa. Mwanamke aliyemzalia anatakiwa kumheshimu. Mo J amekosea na Mwijaku akasema nitamchukia daima na milele Mo J. Hakupaswa kumpeleka polisi GIGY Money.
Mimi hela nipate wapi? Mke wangu ana CPA. Wewe unajua mtu wa
Hapana, sio hii, nadhani ni hapa.
Moja hii katika siku ambayo amenidisappoint ni leo. Mwanamke uliozaa naye, mwanamke ambaye anakulelea mtoto wako, huwezi kumpelekea polisi kumtia ndani. Na kuanzia leo nitamchukia sana Mo J. Yule dada asione Gigi anasimama kwenye Insta anaongea maneno magumu, anamchamba, ni wivu. Na katika Uislamu wivu kwa mwanamke ni sunna. Anampenda Mo J, anafanya yale yote kwa sababu anampenda mwanamke mpaka anakuzalia, manake amekupenda. Anaongea Gigi sio kama anaongea kwa kumchukia, anaongea kwa wivu. Anatamani hata awe mke wa pili kwa Mo J. Lakini Mo J inabidi ajifunze, mwanamke mpaka amekuzalia manake anakupenda, anakulelea mtoto wako. Leo clip inakuwa inaishi, anaonekana Mo J anampeleka polisi mzazi mwenzie. Imagine yule mtoto akipata uongozi atakuja kuwa na hali gani? Atamtazama vipi babake? Kama atakuwa Mo J amepata vishawishi vya mwanamke wake, mkewe alikuwa ndani kumfungulia mashtaka Gigi, amenidisappoint. Astaghfirullahul azim wa na'udhu billahi min dhalik. Mo J mtake radhi mzazi mwenzio.
Sasa baada huyo ni Mwijaku aliweza kuzungumza hivyo, Baba Levo naye akafanya interview akazungumza hivi.
Okay. Okay. Mimi kwa upande wangu nataka niseme wazi. Mimi namjua Gigi, nimeona mambo yake. Gigi ni mshikaji wangu. Lakini kwenye hili mimi nasimama sana na Mo J. Mo J ni mtu mpole sana. Ni mtu ambaye haongeongei sana. Sasa kinachokuja kutokea ni kwamba nimekuwa nikiona mara kwa mara Gigi akitumia page yake ya Instagram kumshambulia mume wake. Umeona bana? So kwa ushauri wangu mimi nilikuwa nadhani Mo J alikuwa anatakiwa afuate njia za kisheria, taratibu za kisheria, sio vile kwenda kumfuata nyumbani kwake na nini, hapana. Afuate taratibu za kisheria ili Gigi afungwe jela. Gigi akifungwa gerezani, akitoka mdomo utaisha. Sisi wote tulikuwa tuna midomo zaidi, tulivyofungwa jela, tulivyotoka tukaona kuna mabadiliko unayaona, unakuwa unaenda, unakuwa na break, kwa sababu usitumie nguvu ya mwanamke kumkandamiza mwanaume kwa sababu wewe ni mwanamke. Hapana. Okay, mimi
I say, hayo ni maneno ya kwake Baba Levo fundi manyumba anasema kwamba GIGY Money inabidi afungwe ili akitoka mdomo upungue, kwa sababu hata yeye Baba Levo anasema alikuwa na mdomo mdomo sana, lakini baada ya kufungwa alipotoka mambo yamebadilika. Anaona kabisa kwamba hali ya sasa hivi ya kwake haongeiongei sana, na ndivyo hata GIGY Money anatakiwa afanyiwe, afungwe jela ili aache kuzungumza zungumza sana.
Guys, mi sina baba, sina mama, and this is my Instagram. Na huku ndo nakotetewa na ndo kula. Listen, naenda polisi mwenyewe, naenda kwa miguu yangu, na najua nina haki, nalea mwanangu, na nimefuatwa mimi nyumbani kwa kufanyiwa vurugu. Sasa kama hii Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ina haki, nataka haki yangu leo. Yaani nimevamiwa mimi nyumbani, nimefanyiwa vurugu, jina langu ndo linatumika, alafu still na wao ndo wamenianza. Mimi ndo mmeanza kuniprovoke. Mimi Yaani nimefedheheshwa. Nafedheheshwa na mtu ambaye sio alikuwa ni mzazi mwenzangu. Yaani nimefedheheka. Walikuwa wanataka kunikomesha sijui niondoke hapa nyumbani na polisi kwamba kazi nenda. Eti wa polisi wananipata kimoja. Moja anakuja kunisaidia mimi. Kaka huwezi kuniafikia sasa siende sasa polisi anibebe. Naweza nikakataa kwenda sababu sijui kosa langu na una warrant ya kunikamata. Show me the warrant kunikamata.
Wite.
Nionyeshe warrant ya kunikamata, nijoeni mnibebe. Eti jamani, nibebe kaka, sijui wewe ni polisi, nilikuwa nashuka nawe vizuri, siniongeleshe vibaya kaka, una akili.
Hebu
Hujui nayapitia nyinyi, mnisumbue mwelewi. Cheka, wewe si mwanaume.
mambo ya
Cheka. Cheka.
Wite.
Nionyeshe warrant, nipeni warrant.
Njoo na nani? Na haya na mimi ni afisa polisi niko kwa ofisi ya mkoa wa upelelezi.
Najua hiyo ni warrant ya kunikamata. Lazima unionyeshe warrant ya kunikamata. Kosa gani la jinai?
Hii kesi ni kuzuia matumizi mabaya ya mtandao.
Matumizi yapi ya mtandao mabaya ambao kakaangu amekuonyesha mteja wako? Naomba uniambie nimemtukana. Hii ni RB, hata mimi nikafungua kesi nikawa na RB, warrant ya kunikamata.
Wite njoo.
Kwiti.
Njoo, tulia hapo. Ehe, Gigi.
Nakusikiliza.
Unaweza kuongea?
Amvue na ninyeshea na nyinyi ndio watu wa kwanza naongea na nyinyi nafungua siku.
Yes.
Ndio.
Tunaenda sasa hivi polisi.
Tunaenda, sijakataa.
Ushaelewa? Unajua maana warrant?
Najua nisingeulizia.
Warrant ni nini?
Kithibitisho cha kuonyesha wewe kweli unaweza kunikamata mimi. Na kuja nyumbani kwangu kwanza.
Warrant nisikilize basi. Warrant ni hati inayotolewa na mahakama kumkamata mtu.
Na mimi kesi yangu na moyo mahakamani, lazima mahakama itoe warrant nikamatwe.
Tumekuja kwa nchi ya kwako kama mlalamikaji au tumekuja kwako kama mtuhumiwa kwa nchi nyingine?
Amepiga. Mimi natumiwa kwa kosa gani hivi kweli nikatuhumiwe kaka? Na Mungu huyo.
Wewe Gigimani?
Sijui mnalipwa hapa na mimi Gigimane kweli. Na huyo alonishtaki ni moje.
Gigimani. Unaitwa nani? Gigimani eh?
Gift Stanford Joshua.
Sawa. Nafikiri tumekuwa tumehitaji elezea issue yako. Wewe sinaona kesi yako ya msingi. Na
Mimi sina kesi na huyo baba jamani, nishalizika na mwanangu na Lea.
sawa basi.
Angelizika na ndoa yake akaisha. Hujui unaponisumbueni. Mwanangu anakutana na polisi anarudi shule. Wewe ushawahi kuishi maisha hayo? Dada, mwanao anaishi hivi? Mnampokea mwanangu nyinyi, mko kazini, amevaa nguo ya shule, mmeishi hivi. Eti twende, naenda twende. Twendeni. Siogi, sivai nguo, sijapata nguo ya ndani, twendeni. Jirani, asante, Mungu akubariki. Nashukuru. Tunaenda. Wapi? Napanda. Ah, mmekuja. Wait, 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 wait. Familia imekuja kunikamata, mke wake na mwanae. Ila kumbe dada, unaweza kuja, kuna polisi, hauwezi kumwambia mmeo aje na kumuona mwanangu, si ndio? Unanirekodi? Mimi mwenyewe nakusnap kabisa.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Mimi ndo nataka dunia ijue.
Wewe ndio unapenda haya mambo.
Nyinyi ndo mnapenda kwa sababu
Sasa wewe ndio umetukana, wewe ndio chizi.
wewe ndo taila. Umeolewa na mimi. Wewe umeolewa na mimi. Nyinyi mmeweza kuja nyumbani.
Kwa nini uniambia
Usiniingize hivyo, kwa siendi, usiniingize hivyo nyinyi.
utaenda?
Yaani nyinyi mnataka kunikomesha mimi? Hamwezi, hamujui. Yaani wewe umeweza kupaka mkorogo uje hapa kunikamata sio kumlea mwanao.
Ndio tutaona polisi washafika na labda sio labda sio
Wewe, mimi sifungwi wewe. Sifungwi. Apia vizuri. Umeona mwanangu? Mwanangu kabaki mwenyewe niende polisi.
namchukua, yani wewe unaingia ndani, mimi namchukua mtoto.
Sichukui. Wewe sitoki. Haya siendi.
Wewe unaingia ndani, mimi namchukua.
Siendi. Yaani tumchukue mwanangu.
Na namchukua mtoto.
Siendi na mwanangu mundani atoki. Siendi wewe. Eti siendi. Nyie nielewa wewe. Afu sio maarufu, sijui unabishana na mimi kwenye yaani mambo ya kifamilia tutabishana mpaka asubuhi. Sasa mumeo mimi ndio nishatotoa naye. Na tumeenya hatari, tumeama vijumba hatari huyo. Yaani wewe huyo hata uishi naye vipi umwezi? Huyo ngoma nago yake mimi wewe kula migumu yako kimya kimya huko. Si unajua kuposti uwezo. Kweli kachana na mimi, kachana na mtoto. Sasa atamlea mwanae by fire by force, unataka nini kusumbue? Utakuja kulia hapa Makongo unapiga magoti. Nitabeba hela zenu za kula maharage na mabia zote kwa ajili ya shule ya Maila. Unalijua hilo? Wewe unaijua serikali ilivyo sasa hivi? Unafikiri babake kafa huyo? Si ndio huyo babake unalala naye? Tena unachekelea kabisa tu umeolewa umeolewa. Kwa mahali kakulipia wewe au uongo? Ana hela huyo nafikiri. Kwa mimi nimfuatilie mtu ambaye ana hela saa hizi. Ungejua bwanangu nani wewe. Nimetulia kama moja hapa na dela nimevaa. Namfuatilia sababu nimezaa naye tu na jina lake alitoke ndani kwangu. Mtoto afisa usichokijua shoga yangu, watoto wa kike wenzao baba zao.
Yaani watoto wa kike wenzao baba zao. Yaani what? Yaani hata umkwepeshe umpeleke Madagascar huyo mtoto umrudishe.